Naam, asante Suleiman Nambimbi kwa taarifa hiyo. Familia ya Bwana William Samson iliyopo mtaa wa Nyantorotoro, kata ya Nyankumbu huko mkoani Geita, wameliomba jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa huo wa Geita kuwasaidia kufanya uchunguzi wa chanzo cha moto unaozuka mara kwa mara ndani ya nyumba yao, hali ambayo imekuwa ikizua hofu kubwa miongoni mwao na kupelekea familia hiyo kulala nje kwa zaidi ya siku 4. Hii ni taarifa ya Edgar Lwenduro kutoka Geita ikiarifu zaidi.
Kwa siku ya leo kwangu mimi moto umetokea mara 4.
Ni simulizi ya Bipendo Nsangizi, mama wa familia hiyo inayoteswa na kile wanachokiita moto ajabu ambao umepelekea hasara kubwa ya kuunguza vyombo vya ndani, hali iliyopelekea mpaka familia hiyo kufanya uamuzi wa vyombo vyote vya ndani kuvitoa nje.
Ilikuwa ni jioni, tupo tumekaa hapa nje na watoto, tukashtukia moto, moshi unatokea kwenye hiki chumba hapo. Tukaingia kuokota zile nguo pale, kuanza kuzima sasa ule moto. Zima hivyo tukawa tumeokota yale manguo yaliyobaki na yaliyoungua, tukawa tumeyatoa wapi? Nje. Sasa tukajiuliza hiki ni nini? Tunabaki kushangaa.
Hali hii imeanza kuwaathiri hata majirani wa familia hiyo, kwani nyumba jirani nayo imeungua kwa moto.
Nikamwambia siku zote mnanisimulia, leo moto ndio nimeona live tukiwa na jirani mwingine, wote tukabaki kushangaa. Tumekaa kama ndani ya dakika 5, mwanangu anakuja kuniita, mama, moto unawaka. Kuja ndani tunakuta magodoro yako yanawaka moto. Moto umeshafika mpaka kwenye kenchi, ndio majirani wakaanza kunisaidia kuzima moto.
Mashuhuda wa matukio hayo ya moto katika eneo hilo wanaliomba jeshi la zimamoto na uokoaji kufanya uchunguzi kujua kiini cha moto huo.
Jeshi la zimamoto liwe karibu na wananchi wangu hawa Nyantorotoro A, sengine lizungumze na waandishi na wananchi wangu, shida ni nini, chanzo ni nini, sababu ni nini, wao ndio wenye taaluma hiyo.
Sisi ombi letu watusaidie tu, wawe karibu na sisi, maana hili tukio kwa kweli limetushtukiza sana na tunawaza tujui leo nani kesho nani, tunaishi kwa wasiwasi.
Hili swala hata mimi mwenyewe nimelishangaa, ni swala ajabu sana, halijawahi kutokea katika mtaa. Ni labda kulingana na serikali yenyewe ni wachunguzi zaidi, inaweza kutusaidia tatizo tukajua chanzo ni nini.
Mrakibu mwandamizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Hamisi Shaban Dawa, ambaye ni mkuu wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita, amesema wamepokea taarifa ya matukio hayo na wataanza kufanya uchunguzi.
Kwa sasa tunachunguza yote, kwa sababu hiyo siku 4 alikuwa hajatoa taarifa kwetu. Baada ya kufika kwenye tukio la pili ndio tupata taarifa ile tukio la 4. Lakini moto wake unaonekana una mkanganyiko kidogo, kwa sababu anasema unawaka mahali afu unazimika. Kwa hiyo tumeamua yote tuyafanyie uchunguzi tuone nini kinachosababisha huo moto. Kama ni chanzo ni nini tujue, kama ni hali nyingine tutaeleza, kwa sababu kuna mioto mingine inaweza ikawa inaendana na mambo ya mila na desturi.
Familia hii ya Bwana William Samson ambayo ipo katika mtaa wa Nyantorotoro A kata ya Nyankumbu, leo ni siku ya 4 wakiwa wanalala hapa nje kwa kuogopa kuweza kulala ndani kutokana na moto wa maajabu ambao unakuwa ukiwaka mara kwa mara. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Edgar Rwenduru wa EATV.
Haya ndiyo mambo kwa wenzetu Geita, na taarifa tutaendelea kukupa zaidi.